Baada ya kushare ujumbe siku kadhaa ambazo zilikuwa zimepita kutoka kwa Steve Nyerere akidai kwamba binadamu hakuna ambaye amekamilika, kwa hivyo yeyote ambaye huwa anakosea anahitaji kusaidiwa na kusamehewa ili maisha yaendelee. Ilikuwa ni sakata la Nicole Bell ambapo Steve Nyerere naye alijitokeza kwenye kipaumbele akisema yuko tayari kuweza kumsaidia kwa namna moja au nyingine ili kuweza kumtoa kule lumande awe huru. Sasa jana Nicole Bell ametoka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaja kuposti kusema kwamba hahitaji mchango wa aina yoyote ile kwa sababu anazungukwa na watu kibao ambao wanaweza kumsaidia. Of course ulikuwa ni ujumbe ambao uliwashangaza watu wengi sana. Sasa Steve Nyerere amekuja kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kauli ambayo imeweza kuonyeshwa kwa siku ya jana na Nicole Bell. Tuweze tukafahamu nini ambacho kiweza kuhappen na nini ambacho ameweza kuandika Steve bana siku ya leo. Steve ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram: mstaafu, binadamu wameumbwa na aina mbili za watu, watu wenye busara ambao wanajua wao ni wapumbavu na wapumbavu ambao wanafikiria ni wenye busara. Haijalishi vizuizi, lakini juhudi kidogo kuhesabiwa kujenga mustakabali mzuri. Kamwe usidharau nguvu ya maamuzi yako, na ndio maana kila mtu amefanikiwa na hadithi chungu. Kila hadithi chungu ina mafanikio. Kubali maumivu na uwe tayari kwa mafanikio. Usishangae kupata ubaya mahali ulipopanda wema. Kuna mashamba hayafai kwa kilimo. Kamwe ukija kufanyia mtu wema, haijalishi hapa hata kulipa ubaya. Kuna nguvu kubwa katika kunyamaza na kutulia huku ukieleweka vibaya na hukumiwa vibaya. Ukiwa unaweza kudhibiti akili yako, unaweza kubadilisha maisha yako. Yale yanayoonekana kwetu ni magumu huwa baraka tosha. Sasa unadhani ujumbe utakuwa umeenda kwa nani ukiachilia huyu anakwambia hili dongo la Nicole.